Kuna maneno nadhani ndio Mwenyezi Mungu alivyotuumba. ARISTOTE, gorofa sio la kwake, gorofa halina upana huu. Haya maneno kuna namna gani yanakuimarisha au yanakuangusha chini kwenye mapambano ya kutafuta riziki?
Oscar, unajua walio wengi hawamjui ARISTOTE.
Ndio.
Wanamtambua ARISTOTE kama chawa.
Ndio.
ARISTOTE sio chawa.
ARISTOTE ni nani?
ARISTOTE ni mfanyabiashara anayejitambua na ni mtafutaji mzuri tu. Wewe uko karibu na Diamond.
Ndio.
Umuulize Diamond, ARISTOTE ni mtu wa karibu kwako. Kuna siku kasha kuja kukulilia njaa njaa, leo mara kodi, leo sijui hivi na hivi, sinaga usumbufu.
Kabisa.
Yaani ni superstar aliyenipa jina nikatumia lile jina lake kuwa tajiri.
Umetumia jina kuwa tajiri.
Yes, na mpaka sasa hivi jina lake linazidi kunitajirisha, na ndio maana ukiona nikiposti kitu watu wanakanusha, haiwezekani, haiwezekani, lakini si fake, nimenyoka. Oscar, karibu nyumbani.
Asante sana. Tumekuwa na vijana wengi na hasa siku za hivi karibuni imefika sehemu kuna watu wanatania kwenye mitandao ya kijamii kwamba uchawa uwekwe na kwenye mitaala yetu, kwa sababu hawa machawa hawa kuna namna ambavyo wanaonekana wanapiga hatua za maendeleo. Mtazamo wako wewe ni upi kwa machawa tulionao?
Ujue Oscar, uchawa sio kama unalipa. Kila mtu ana engo yake. Mimi niko karibu na master kwa kutengeneza jina ili ni biashara zangu niweze kuuza. Nafanya uchawa kwa master ili jina langu liendelee kukua, ili ninavyouza biashara yoyote niweze kutengeneza pesa. Oscar, nimetengeneza pesa kupitia jina Diamond alionipa.
Ndio.
Nina hela, sema ARISTOTE ana hela.
Bana, ARISTOTE ana hela.
Yes.